Upande wa madaktari umeshikilia kwamba mgomo lazima utaendelea hadi pale ambapo hoja zao zitazingatiwa. Tumesikia pia upande wa uuguzi ukisema kwamba utajiunga pamoja na mgomo huu wa madaktari. Nafikiri wakatoa ilani ya siku kama 7 hivi. Lakini pia upande wa pili tumewaona viongozi wa kidini wakizungumza na kusema jamani, hili lazima liangaliwe kwa undani zaidi, maanake kuna wanaoumia. Hebu tuanze kwa kumekwama.
Mgomo unakaribia wiki ya pili sasa.
Naam.
Na unaendelea, umeshika kasi. Awali walipotangaza mgomo huu, kama nafikiri wiki mbili zilizopita, siku za kwanza hakukuwa na athari katika maeneo mengi nchini. Lakini sasa ikaonekana ni kana kwamba hospitali zikaanza kuingia katika mgomo, kujiunga na huo mgomo. Na nilipokuwa nawasikiza hawa viongozi wa muungano wa KMPDU, wa madaktari na wauguzi, wanasema kwamba jambo moja ambalo linawakera lilikuwa ni serikali kutowapa umuhimu, kutowasikiza na kutotaka hata kukutana na wao vizuri.
Naam.
Nakumbuka walikuwa na mkutano mmoja na wale wa viongozi wa KMPDU wakatoka nje wakasema mkutano ulikuwa pengine na afisa mmoja tu wa serikali na karibu mawakili sijui wangapi. Akasema 18.
18.
Wakisema kwamba ni kana kwamba swala hili halipewi umuhimu unaostahili.
Naam.
Na jinsi siku zilivyoendelea na athari za mgomo zikaanza kushuhudiwa, watu wakielekea katika hospitali wakikosa kupokea huduma, wakilazimika kurudi nyumbani ama kwenda katika hospitali za kibinafsi kwa wale wanaoweza. Ndio serikali sasa ikaonekana kuanza kutaka kuketi nao katika meza ya mazungumzo. Na pia usisahau kwamba mahakama iliamuru kwamba pande husika zote zikae na kuzungumza.
Naam.
Akisema pande husika ni serikali, mawaziri. Kukawa na mkutano siku ya Alhamisi usiku. Mkutano huu ulihudhuriwa na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei, Waziri Moses Kuria, Waziri Bore yule wa leba na waziri wa afya Susan Nakhumicha, wawakilishi kutoka baraza la magavana na wawakilishi kutoka tume ya mishahara SRC. Na mkutano huo uliendelea mpaka usiku. Na nakumbuka wakati wa mkutano huo madaktari walisema kuna masuala 19 ambayo walikuwa wanataka yaangaziwe. Masuala haya mengi yao ilikuwa ni yaliyokuwa katika CBA ya mwaka 2017 ambayo ilitiwa sahihi kati ya serikali ya wakati huo na madaktari.
Naam.
Na in fact hiyo CBA, Collective Bargaining Agreement, ilitiwa saini hata mahakamani. Inapaswa kuwa imetekelezwa lakini haijatekelezwa. Ilikuwa CBA ya 2017 to 2021, haikutekelezwa.
Naam.
Masuala ni 19 yakawekwa pale kwenye meza. Ila sasa madaktari wanasema muda mrefu wa mkutano huo ulitumika kwa wao kufafanulia serikali tena haya ndio masuala tunayotaka. Wanarudia, wanasema tuko tu kurudia rudia tu kuelezea this is what we want. Haya ndio masuala yanatukera, tusaidieni, tusikilizeni. Ila hakuna progress. Ukiangalia licha ya mkutano huo na mengine ambayo yamekuwa yakiendelea, hakuna progress. Mgomo unaendelea. Madaktari wana insist tunataka hela zaidi, tunataka wale interns wakuwe posted. Serikali inasema tunahitaji zaidi ya shilingi bilioni 4 kwa post, tutatoa wapi hizo hela? Tukutane mahali katikati. Madaktari wanasema mara nyingi tunakaa katika meza ya mazungumzo, mara nyingi kunakuwa na ahadi na ahadi hazitekelezwi.
Naam.
Tumechoka na ahadi ambazo hazitekelezwi. Masuala ni hayo 19. Kuna mengi kuhusu allowances, wanataka fedha zaidi zipelekwe katika county kuangalia masuala ya afya kwa sababu health is a devolved function. Wanataka shilingi bilioni 425 zipelekwe katika county ili waweze kupata shughuli za madaktari. Wanasema masuala ya training, wanazungumzia masuala ya allowances, wanazungumzia masuala yanayohusu medical cover ya madaktari. Kuna mengi, ni masuala ni 19. Wanataka yaangaziwe ama wakutane mahali na serikali, lakini kama nilivyosema hakuna lolote lililokuwa limeangaziwa, na matamshi ya baadhi ya viongozi pia hayasaidii. Nafikiri tutayazungumzia.
Inavyofaa tungeona karibu mikutano ya kila siku kati yake na maafisa wanaosimamia vyama vya kutetea maslahi hawa wahudumu wa afya. Badala yake tumekuwa na mikutano ambayo iliandaliwa ndiyo hapo awali, na ukiwasikiliza wale wanaosimamia vyama hivi wanasema kwamba kwa kila kikao na serikali kile ambacho kinatolewa zaidi ni ahadi kwamba haya yatatekelezwa baadaye. Yaani ni muda unaotolewa kwamba sasa hivi hatuna uwezo, ila hapo baadaye, yani kupostpone, kuahirisha hatua zozote ambazo zinaweza kuchukuliwa. Kwenye kikao ambacho Jamila nakizungumzia cha Alhamis iliyopita, mkuu utumishi wa umma Felix Koskei pia alitoa ahadi sawia kwamba by the way tumesikiliza yale ambayo yapo katika huu mkataba ECB ya 2017-2021, lakini tunaomba nyinyi madaktari mrejee kazini, ndipo mwaka ujao wa kifedha tuone kama tutapata pesa za kuweza kutekeleza yote haya, unaelewa?
Naam.
Kumekuwa na hatujaona nia njema ya serikali, hatujaona nia njema ya serikali ya kusema kwamba kwa masuala haya 19 Kuna masuala kama 10 hivi ambayo sasa hivi tunaweza kuahirisha mengine yote ndipo tuwatimizie sasa hivi, lakini tunaomba nyinyi kama madaktari mengine 9 ambayo yamesalia mtupe muda hadi mwaka ujao wa kifedha ndipo tutekeleze. Hili hatujaliona. Hakuna kitu ambacho kimejitokea. Madaktari wamesema kwamba tumeahidiwa hiki kisha mengine yatekelezwa baadaye. Kidogo tu kile ambacho tulikiona juma lililopita ni Waziri Nakhumicha kusema kwamba kuanzia tarehe mosi mwezi ujao wa Aprili wale medical interns watapata kutumwa katika hospitali mbalimbali. Hili lasubiriwa tuone kama litatekeleza, kwa sababu alipotoa lile tangazo madaktari naona wakasema kwamba mbona isiyo ni sasa hivi, mbona tuahidiwe kwamba itakuwa ni tarehe 1.
Naam.
Wakasema ikifika hiyo tarehe 1 Aprili tukiona medical interns wote wamerejea kazini, hapo tutafikiria kitu tofauti. Lakini pia si kurejea tu kazini, si kuingia tu katika vituo mbalimbali. Pale kuna commitment ya pesa. Wataingia pale na terms gani? Wataingia pale na masharti gani? Mshahara utakuwa ule wa shilingi 206,000 kama ilivyokuwa hapo awali, ama utapunguza namna serikali inasema upunguzwe? Hawa ni medical interns ambao ni tofauti kabisa na interns wengine ambao hutumikia sekta nyingine kutokana na uhaba wa madaktari hapa nchini. Hawa medical interns ndio hufanya kazi ambayo ni nyingi zaidi, ndio hutegemewa zaidi katika hospitali nyingi. Madaktari ambao ni wataalam, wale ambao wana leseni za kuhudumu, hutegemea kwa asilimia kama 90 hivi ya hawa medical interns kutekeleza majukumu yao. Hivi huwezi kumuita ni kama mwanagenzi vile. Ni daktari ndio ni mwanagenzi, anatafuta experience, lakini uelewa wake wa mambo ni ule ule wa daktari ambaye anamsupervise pale katika hospitali. Hivi kama kulikuwa na makubaliano yaliyotiwa saini na yakawekwa hata katika mahakama na ikaeleweka kwamba sasa hivi huyu ni medical intern anafaa kupewa mshahara wa kiasi fulani, na hili likaafikiwa kati ya serikali na wahudumu wa afya, hauwezi kuja baadaye na kugeuka na kusema kwamba huyu medical intern tufikiri afaa kupunguza mshahara wake hadi shilingi 47,000.
Mm.
Haifai. Pili, umetaja Susan Nakhumicha binafsi kama waziri.
Naam. Naam.
Kuna kisanga ambacho kimetokea wikendi kule Trans Nzoia na ambacho ni cha kujutiwa sana na ambacho huenda tutakizungumzia hapo baadaye.
Uh-huh. Naam.
Hicho kisanga pekee, mkutano ama mazishi ambayo yalivurugwa katika tofauti za kisiasa, kwangu niliona ni kama waziri ambaye hayuko sensitive na swala ambalo Wakenya wanalipitia. Ukiwasikiliza wale ambao wanaelezea uchungu wanaopata pale, ukiwasikiliza wakisema kwamba huyu ni mtu ambaye anaugua sana hivi kwamba ukimgusa kidogo tu analia kutokana na uchungu ambao wanaopata.
Naam. Mm. Mm.
Akiingia katika hospitali hapati daktari. Ukiwasikiliza wengine ambao wamesikia pale wakisema kwamba napata dawa ndio, lakini sina uhakika hizi dawa kama nafaa kuzitumia vipi, kwa sababu sikupata daktari ambaye anaweza kunielezea vizuri hizi dawa nafaa kuzitumia vipi.
Mm.
Kisha upande mwingine unapata waziri ambaye anapata muda weekend wa kwenda katika hafla ambayo ina vurugu kisiasa, yani majibizano ya kisiasa yanatokea pale. Hayuko ingefaa kidogo ajitenge na baadhi ya masuala mengine ambayo labda ni ya kisiasa kule Trans Nzoia na mengineo. Tuone serikali ambayo imejitolea kwa hakika kuona kwamba mgomo huu unatamatika leo na sio kesho.
Yaani unasema kwamba mama anapaswa kuwa akishughulikia hili la mgomo wa madaktari. Mambo mengine yote aache kwanza.
Lipi lingine kuu kama madaktari hawapo katika hospitali?
Yote pembeni.
Ndiposa hao ndio wanafadhili mgomo wa madaktari. Jana alisema kwamba hizi kelele za interns zitaisha. Hizi kelele za interns zitaisha. Yaani ni kuchukulia kama hili suala la madaktari, mgomo wa madaktari hivi hivi tu, na ni waziri wa afya, kitengo muhimu sana katika taifa lolote lile. Tatu, amesema kwamba huu mgomo wa madaktari, hizi kelele za madaktari hazikuanza na Nakhumicha. Sasa ukimtizama waziri ambaye ana matamshi kama yale, na alivyosema Lincoln, waziri ambaye anajihusisha katika masuala ambayo hayaambatani, huenda hayawiani, kwa sababu kisiasa wale wanaostahili kujihusisha na siasa si mawaziri, na sheria yasema vile. Lakini kuchukulia swala hili kimzaha ni kama kuwakejeli madaktari. Nilitizama mdahalo mmoja katika runinga hivi majuzi, na mmoja wa madaktari alikuwa akielezea kwa machungu sana kile ambacho wamepitia ili wawe madaktari. Anasema baadhi yao wanatoka katika familia ambazo ni maskini sana. Amesoma, Wakati anapofuzu, karibia kijiji kizima kinakuja kusherehekea, huyu ni daktari anatoka kijiji chetu, amefuzu.
Jamani. Naam.
Lakini baada ya hapo unakaa naye nyumbani, unamkejeli, unasema yaani unatoa matamshi ambayo hayafai kuelekezewa jamaa kama yule au mrembo kama yule ameshahitimu ni daktari. Na ndiposa tunajiuliza maswali mengi ikiwa kweli serikali ina ari ya kuweza kutatua swala hili la madaktari humo nchini, au ni mojawapo tu yale masuala ambayo yatapita, yatazungumziwa, yapite, na swala ambalo halitazungumziwa sana kuhusiana na swala hili la madaktari.
Msheke pia umeyasikia.
Ni kuonyesha tu ndiposa madaktari wengi wanasema kwamba serikali haijaonyesha nia njema katika kuhakikisha kwamba inatatua masuala yao, kwa sababu ukiona matamshi ya viongozi wanayotoa matamshi kama yale si matamshi ambayo yanalenga kuhakikisha kwamba mzozo huu madaktari unaweza kusuluhishwa.
Naam.
Mzozo huu ulianza ndio mwaka 2017. Kumbuka serikali ya Uhuru Kenyatta wakati walikuwa wanafanya mashauriano na madaktari, baadhi yao walisema hata huo mkataba wa CBA ulikuwa si wa kisheria, si wa kikatiba, ni kwamba wafanye mazungumzo upya, wafanye ile renegotiation ya ule mkataba. Lakini ulipitishwa hadi mahakama na upo kufikia mwaka 2021. Kufikia sasa baadhi ya masuala ambayo yaliweza kuafikiwa katika ule mkataba wa CBA haujatekelezwa. Yale masharti haya makubaliano ambayo yalikuwepo pale hayajatekelezwa hadi sasa. Itakuwaje madaktari sasa hivi waamini chochote ambacho kinatolewa na serikali? Jana pia nikimsikiza vizuri Waziri Nakhumicha alisema hata nikija hapa zile barua za intern zimeanza kutolewa. Yaani ametoka kule ameenda, alikuwa Kenol nadhani. Na anasema kwamba nikikuja hapa zile barua zilikuwa nimeacha zimeanza kutolewa. Hizo barua za maintern zenye alikuwa anasema kwamba kuanzia tarehe mosi hizo barua zitaanza kutolewa kuanzia tarehe mosi. Na ndiposa ikiwa ni hakuna mpangilio wa kushughulikia baadhi ya masuala tata humu nchini, masuala ambayo ni ya umuhimu mkubwa kama hili swala la madaktari. Kumbuka kuna idadi kubwa sana ya kina mama ambao huenda wanataka kujifungua, na kama hakuna madaktari katika hospitali, kama hakuna wale wa kuwashughulikia yale masuala ambayo yanastahili kwa pengine yanastahili utaalamu fulani wa madaktari, kina mama hawa hiyo ndio baadhi ya masuala ambayo kuchangia vifo vingi kujitokeza kina mama wakijifungua, na ni swala ambalo katika hii enzi ambayo tunastahili kuhakikisha kwamba hakuna yeyote ambaye anaaga dunia kutokana na masuala ambayo yangeshughulikiwa kama yale. Kuna ile UHC ambayo inahakikisha kwamba hakuna mama yeyote ama hakuna mama anayempoteza mtoto yeyote kwa sababu ya kujifungua. Lakini swala kama hili la madaktari la shughulikiwa tu kwa vivi hivi, nadhani linatukera sana kama taifa.
Odipo, nini muhimu?
Naam.
Unajua tunataka kuwa na mpango ambao kutakuwa na huduma za afya kwa wote na kwa gharama ambayo watu wanaweza kumudu, affordable.
Naam. Yes.
Ila kwamba hiyo ni priority yetu kama taifa, sina uhakika, kwa sababu matamshi kama haya nasema. Hivi majuzi waziri alikuwa akizungumza akifanyia mahojiano katika runinga ya KTN News, akasema kunao interns 50 mahali ambao wako tayari kufanya kazi bila kulipwa chochote. Na Odipo amegusia swala la inachukua nini mtu kufanyiwa training hadi akafika akawa daktari.
Naam.
Daktari anachukua at least miaka 6 kusoma hapa nchini Kenya ili kuqualify kwa intern, daktari mwanafunzi. Hiyo miaka 6 is longer than a presidential term. Ukiangalia term moja ya rais ni miaka 5.
Jamani.
Mtu miaka 6 yuko pale anasoma.
Darasani tu.
Uko darasani unasoma, unasoma. Haya, tuangalie sasa pengine kiasi cha hela ambacho utalipa kama fees.
Yes.
Tuchukue pengine kama chuo kikuu cha Moi.
Naam.
612,000 shillings kwa mwaka. Hiyo ni 3 terms. Ukiangalia katika muda wa miaka 6 inakuja zaidi ya shilingi milioni 3.6. Hiyo ni ya masomo. Familia lazima zitafute hizi hela kwa wale ambao wanakuwa self-sponsored students wanajilipia, ama kuna ile core fund ya government iwapo serikali itakusaidia kulipa. Lakini ukiangalia saizi jinsi ambavyo hii funding model ya university inavyoendelea, mwanafunzi anaweza kutumia HELB kwenda kutafuta hizo hela. Utachukua pengine loan ya tuseme shilingi milioni 2. Kabla ya hapo hujapata hata medical internship, uko na tayari na loan ya 2 million. Unatarajia kwamba naweza kupata internship mahali nilipe hiyo loan.
Naam.
Mtu pengine anapojoin university, tuseme mmoja wa intern pengine ana miaka 19.
By the time anamaliza ni karibu ana miaka 26. Ukiwapo utapata nafasi ya kuingia internship immediately. By the time uko 27 hivi, 28 unakuwa registered kama daktari.
Jamani.
Nakumbuka hawa ambao wanafuzu kwenda kusomea udaktari, wale ambao walifanya vyema katika mitihani ya kidato cha 4, hawa ndo best probably. Lakini sasa after hayo yote, katika taifa ambapo swala la unemployment ni kubwa, katika swala ya taifa ambalo tunaarifiwa ya affordable housing tayari watu 110,000 wamepata kazi, unashindwa. Tuko na strategy ya wale ambao kweli wamesoma, wale ambao wako na brains, wanasemekana ni wale ambao tunawachagua, tunaenda kuwafunza kazi ya udaktari kwa sababu sio rahisi.
Si rahisi.
Sasa mnasema hawa sasa ndio sijui tuko na 50 ambao watakuwa free, wako hapo hivi watafanya internship. Utawapeleka wapi wale wote karibu 1,000 ambao wamepitia haya yote wakasoma na wamefuzu? Tunahitaji madaktari. Umesikia hata pale yule mama akizungumza akisema tunawahitaji.
Naam.
You all need doctors. Hawatoshi. Hawa ambao mko na wao, ambao wamepitia muda huo wote kusoma na kupata hizo skills, mbona hamwapi umuhimu ambao wanapasa kupewa? Priorities zetu kama taifa ziko wapi? Tunazungumzia kuhama kutoka SHIF to NHIF. Ni sawa kwa sababu bima ya afya ni nzuri, lakini bima ya afya, lakini nani hao ambao watawahudumia hao wagonjwa wakifika pale hospitalini?
Nani watatoa huduma za afya?
Pengine mnanunua equipment, tunanunua mashine fulani iko katika hospitali fulani, tumenunua mashine fulani ipelekwa katika zahanati fulani, tumefanya hili na lile, lakini wale wataalamu wa ku operate hizo mashine ziko wapi?
Wako wapi?
Wale wa kuhudumia wananchi wako wapi?
Dada Jamila Mohamed anasema kwamba hili ni jambo ambalo limekuwepo kwa muda mrefu na kuna kipindi fulani tuliwaona madaktari ama wahudumu wa afya katika counties tofauti tofauti wakigoma, lakini waliweza kusuluhisha na magavana wao. Labda wao walifanyaje ambalo halifanyiki sasa hivi, huu ukiwa ni mgomo wa kitaifa?
Walifanya kile ambacho ni tofauti na kile anachokipendekeza gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Wamuita super governor, sio?
So alikuwa super senator.
Okay. Kaunti tofauti tofauti zimekuwa zikishughulikia mizozo ya hawa madaktari na wahudumu wengine wa afya kwa njia tofauti tofauti. Unapata kwamba huduma za afya zimegatuliwa, na kama zimegatuliwa basi unapata kaunti moja inaweza kuwa na mahitaji tofauti na kaunti nyingine. Unaweza pata kwamba madaktari hapa Nairobi wana kilio ambacho ni tofauti kabisa na madaktari katika kaunti ya Kirinyaga kwa mfano.
Naam.
Na wanapogoma katika kaunti hizi unapata kwamba wale magavana katika kaunti zile huwa wanashughulikia masuala haya kivyao. Unapata kule Kisumu wamekaa chini na gavana Profesa Peter Anyang' Nyong'o na wanaelewana namna ya kurejea kazini na masuala haya yanasuluhishwa kinyumbani. Lakini gavana Sakaja anazungumzia kwamba hata chama cha kitaifa cha kutetea maslahi ya madaktari KMPDU ni kinyume cha sheria. Chama kile anakitaja kama kile ambacho hakijahalalishwa kisheria, na ni chama kile kile ambacho kiliingia kwenye mkataba ama kilitia saini mkataba kwa niaba ya madaktari hapa nchini Kenya na serikali. Huwezi ukapuuzilia mbali mgomo kama huu kwa kupuuzilia mbali hata vyama ambavyo vimesajiliwa, vyama ambavyo vimehusika kwa kipindi kirefu sana, vyama ambavyo vimekuwa na uchaguzi na majadiliano na serikali. Hivi gavana Sakaja, labda tumkumbushe, tulikuwa na magavana wenzake ambao walijaribu hiyo route na wakalemewa. Gavana Anne Waiguru kule maeneo ya Kirinyaga katika tamu yake iliyopita, kipindi kile ambacho kilikuwa chake cha kwanza kama gavana, aliwatimua wahudumu wa afya 72, akawaambia kwamba mtaenda nyumbani kwa sababu mmekataa kurejea kazini namna ambavyo nimeagiza mimi. Wakatimuliwa, lakini wakafika mahakamani, ikawa kwamba kaunti yenyewe inataabika sana kupata huduma za matibabu, ilibidi atulie na wakarejea kazini. Kule kaunti ya Laikipia, aliyekuwa gavana Nderitu Muriithi pia vile vile mwaka wa 2019 wakatimuliwa madaktari 33, wakafika katika mahakama ya Leba wakajitetea, na mahakama ikasema hawarejei kazini pia naye. Wakati huo imebidi warejee kazini wote. Hivi hii route ya kusema kwamba wale madaktari wanaogoma tutawatimua na tuwalete wengine wapya ni vigumu sana. Daktari ambaye ana tajriba ya hii kazi kwa miaka kama 10 hivi, ametibu magonjwa tofauti tofauti, anaelewa Kenya jinsi ilivyo, amefanya tafiti nyingi tu, mabadiliko ya kiafya ameyaona hapa nchini, akiona miaka kama 20 hivi, alafu mwambie kwamba utamuondoa ulete mwanagenzi pale, ulete daktari mwingine ambaye labda anatafuta kazi, Huku ni kukimbia hali kwamba madaktari ni miongoni mwa wataalam ambao ujuzi wao hauna wengi, si watu ambao unaweza kuwafuta leo na kuwaleta wengine pale upya. Hivi serikali inaposema kwamba ama gavana Sakaja anaposema kwamba amewapa kipindi sijui cha siku ngapi, saa ngapi warejee kazini mara moja, anasahau kwamba madaktari hapa Nairobi wana haki ya kugoma kujiunga na wenzao katika mgomo huu wa kitaifa. Ni mgomo wa kitaifa, sio mgomo wa kaunti ya Nairobi, ni mgomo wa kitaifa. Na walimu hapa Nairobi wanaweza kugoma kujiunga na walimu wenzao kote nchini Kenya. Unaweza pata kwamba kuna mgomo wa wahudumu wa katika sekta fulani wakijiunga na kwa mgomo wa kitaifa, ndipo kupitisha ujumbe fulani. Kama madaktari Isiolo wana taabu fulani, KMPDU inaweza kusema kwamba tumegoma kitaifa hadi Isiolo kutulie. Naelewa hivi, sio kwamba sisi hapa Nairobi tumetekeleza masuala yetu hapa hivi, madaktari tumewaagiza kwamba kesho mrejee kazini.
Asante. Naam.
Ni KMPDU imeitisha mgomo wa kitaifa hadi pale majadiliano haya yatakapokamilika na mgomo wenyewe usitishwe.
Wa kitaifa.
Hauwezi kuwatishia madaktari kwamba utawafuta kazi.
Tukimaliza, kimya cha rais kuhusu swala hili, hajazungumza lolote kuhusu mgomo wa madaktari. Sijui kimya chake kinaashiria nini.
Nadhani ndiposa tumesema hapo awali kwamba serikali haijachukulia kwa uzito sana suala hili la mgomo wa madaktari, na ndiposa ukiona jinsi wanavyoshughulikiwa ni kana kwamba tumedhalilisha sana elimu. Kumbuka madaktari walivyosema wenzangu hapo awali kwamba hii ni cream ya Wakenya, wale watu ambao walifanya vyema sana katika mitihani ya KCPE. Na Wakenya wakiona jinsi madaktari wanavyoshughulikiwa, wale ambao wako shuleni, ukiona kama wahandisi kwa mfano, mtu amesomea, amechukua miaka 5 kwa mhandisi, lakini akitoka pale amefanya civil engineering, anaweza tengeneza barabara, lakini hamna ile nafasi ya kupewa ya kuweza kuifanya kazi ile. Ndiposa unapata kwamba ni pengine mwakilishi wadi ambaye anamiliki kampuni ya utengenezaji barabara. Sasa yule mhandisi ndiye anaandikwa pale kwa hela chache sana. Tumedunisha sana elimu yetu. Waona? Na mambo yakiwa hivi, ndiposa unaona kuna sakata nyingi, kwa sababu sasa Wakenya wanatafuta njia za mkato. Ni kwa nini uende shuleni ikiwa kuna njia za mkato ambazo unajipatia hela? Ndiposa Wakenya wataendelea kuumia kuhusiana na swala hili. Rais anastahili ajitokeze wazi, atoe msimamo na hakika awaelezee Wakenya, kwa sababu mpango wa kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata huduma za afya zilizo bora. Amezungumzia sana masuala ya bima ya afya nchini. Amezungumzia sana masuala ya kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata huduma bora za afya. Lakini huduma hizo zitapatikana vipi ikiwa tunawatelekeza madaktari, ikiwa hatushughulikii wale wahudumu? Matabibu wamesema kwamba pia wataanza mgomo wao kuanzia juma lijalo, na hii leo mgomo unaendelea kuimarika hata zaidi. Maanake madaktari wa KMPD, wale maafisa wa KMPD wanasema watakuwa na maandamano katika miji mikubwa sana humu nchini.
Naam.